Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Alright, ikiwa ni siku nyingine kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, ni siku ya Ijumaa, Friday, Jumatatu njema kabisa. Right, ikiwa siku nyingine kabisa hii hapa ya Friday, Ijumaa njema, tarehe ni 15 mwezi wa kwanza mwaka ni 2020. Karibu nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyokuwa ada, asubuhi na mapema na kwenda kusogezea magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji, na bila kupoteza wakati tuanze na gazeti hili hapa la michezo la Mwana Spoti. Kama ilivyokuwa kawaida, basi ndio linakuwa juu kabisa hapa, na sisi tunaanza nalo kama ifuatavyo. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia Mastaa Simba Sport Club watoa ya moyoni ishu ya Miraji pamoja na Dilunga. Kombe la CHAN Januari 19 ni Zambia pamoja na Tanzania, ni saa 1 usiku. Kaze Simba bila Chama, wanakwambia anakwambia acheka alivyomficha MK14. Mpenzi mtazamaji, wanakwambia hapa wawekewa milioni 300 mezani. Haya, moja kwa moja mpenzi mtazamaji, twende tena hapa katika gazeti hili la michezo. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili la michezo la Mwanaspoti, Simba nakwambia hapa Simba yaipiga bao Yanga kwa fedha. Pia nakwambia Ninja eti Kagere anipite, anakwambia thubutu. Moja kwa moja twende katika ukurasa huu hapa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti, wanakwambia acha unafiki, Klopp apewa makavu live, ngoma ngumu huko Liverpool. Gazeti la Mwananchi moja kwa moja hili hapa linatuambia bunge la Marekani lapiga kura kumtoa Trump. Anakuambia uhusiano wa ibada na tabia kwa Muislamu. Vyama sita vya lamba shilingi 4 bilioni za ruzuku. CCM ACT wazungumzia mgao, Chadema kigugumizi. Anakuambia Sakaya ashangazwa kiasi cha fedha kilichopewa CAF. Wanakuambia ujanja bahati viliamua mechi ya Simba na Yanga. Wanakuambia Waganda wapiga kura kukiwa na dosari. Dr. Mwinyi, JPM Dr. Mwinyi na Maalim Seif wamerejesha matumaini. Waziri Aweso apiga marufuku mamlaka kupandisha gharama za maji. Umeona, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi katika kurasa zake hizi hapo za mbele kabisa kama linavyoonekana. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, hili hapa gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma kama unavyoliona hapo, wanakuambia ujanja bahati viliamua mechi Simba na Yanga, ni vita ya mtaka kiganja uraisi RT. Gazeti la Nipashe wanakuambia wenyekiti vitongoji waswekwa maabusu. Anakuambia msaidizi wa hayati Askofu Banzi naye afariki dunia. Magufuli amwita Maalim Seif shujaa. Ili hapa gazeti la Nipashe katika kurasa zake za nyuma anakuambia serikali ya mwaga mamilioni Stars kaze tulishika Simba lakini wataja Chama. Anakuambia chanzo wekundu wa Msimbazi kushindwa kutamba katika Gazeti la Habari Leo wanakuambia bilionia Laizer atumia milioni 446 kujenga shule, serikali yazuia kupandisha. Anakuambia ankara za maji. JPM Dr. Mwinyi wameanza vizuri, aitabiria Zanzibar kuwa kama Dubai, ampongeza Maalim Seif. Anakuambia Majaliwa amsifu Magufuli alivyoibadili nchi kiuchumi. Jafo awabana madedi watano kuhusu lishe. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Chege afurahi mwanawe Mwamvita top shot, mwanawe kumwita top shata. Anakwambia Matola akubali Yanga bingwa, Stars yaondoka mifuko imenona. Kocha Kaze azawadia mashabiki kombe. Gazeti la Majira wanakuambia mageuzi makubwa elimu ya juu, anakwambia yaja Magufuli sitawaacha, ni ahadi yake kwa rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Maalim Seif wanakwambia asema mwanga wa Maendeleo, anakwambia wenyewe waahidi kuunganisha Wazanzibari. Pia anakwambia serikali ya baini hujuma ya miundombinu ya taifa. Serikali yaagiza mifumo ya sheria kuangaliwa upya. Mbise, tutashukuru rais kwa kuyapa thamani madini. Gazeti la Majira ukurasa nyuma wanakwambia hapa, kaze huu ni mwanzo bado VPL wachezaji kuwasili na kombe leo mchana, waandaliwa mapokezi ya aina yake. Anakwambia CEO Simba atuliza mashabiki, waelekeza hasira kwenye ligi. Jamvi la Habari wanakwambia hapa, maadui zetu wangefurahia kuona tunagombana. Huyo ni JPM anakwambia Majaliwa, Rais Dr. Magufuli ametoa mwelekeo mpya kiuchumi na kiutawala. Serikali yatumia bilioni 2.8 ununuzi wa vifaa. Anakwambia wezeshi vya wanafunzi na mahitaji maalum, katika gazeti hili hapa la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari hili hapa wanakwambia Masau Bwire, tungealikwa Zanzibar tungetwaa ubingwa. Serikali yaikabidhi Taifa Stars posho kuelekea CHAN, kuanza kazi dhidi ya Zambia Januari 19. Dante aipeleka Young Africa FIFA. Aha, mpenzi mtazamaji, basi magazeti ndio haya hapo ambapo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Ijumaa. Mpenzi mtazamaji, ni tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2020.